Kuna mambo nyeti imetokea na ni mzuri kuweza kuyazungumza kwa sababu sisi wote ni Wanakenya, na kusikiwa na watu wanafikiri they are special than the others. All of us we are Kenyans, na ningetaka watu wajue, hata wale watu wameteuliwa na rais kuwa mawaziri, kuwa ma PS, they need to know they are working for Kenyans. They are not working for the tribal. Hawachaguliwi na rais wawe na ni officers kufanya siasa na kutukana wanasiasa. That was not the intention of the president and the constitution yetu, it doesn't allow like that. Na mimi naona tumeingia mpaka wengine wameingia ulevi ya siasa, wanaanza kuwa kwa siasa kwa kuzungumza mambo yote ile wanafikiria, kujibu wanasiasa, wanashindwa kazi yao ni nini. I want to say this, ile mwenendo tunaenda lazima tujichunge sana kwa mdomo. Mdomo ni kinywa kidogo na itaweza haribu mambo zaidi. Kwa hivyo twende kwa njia ya utaratibu. Nimeona mwenendo ya Murkomen and I want to comment about Murkomen. Nimeona mambo yake. Murkomen ameshindwa pahali tumetoka, tumetoka mbali. Na hata Murkomen ningeomba wewe, wewe ni waziri wa usalama, neither ni opposition, neither ni who, they are under the security of this country according to the law. Lakini usifanye siasa hiyo, unataka kuanza kufanya siasa, unaanza kufanya siasa. And I want to remind you, Murkomen ukiwa appointed, ulikuja kwa Gachagua, mimi nikiwa hapo ninajua, ukaomba yeye azungumze na rais, ufanye waziri, ukasema umekaa zaidi kuwa senator. Yeye sio mwenye kuappoint, but I know he talked to the president. Sasa pesa imejaa, umewacha ile harufu ya siasa bado huko naye. Ningekuomba wachana na kiti ya waziri, ingia siasa. Naona ulikuwa Eldoret, unapiga wanasiasa huko kwanza, ukaanza kupiga wale wako huko, hakuna mtu anataka kusikia, ni kupiga unawapiga, na huko ni Eldoret. Na Eldoret wewe unasema unasupport huyu mheshimiwa, unasupport huyu, unasupport wengine, unasupport wengine, kina Mandago unaanza kupiga, na huko ni kwa Nandi. You don't come from there unless you complain, you say you are the minister. So don't come and divide the people. Ukashika watu fulani ukaanza kuwatenga na kuwapiga. Juu ya hiyo ukaanza kupiga Gachagua. I want to tell you, Murkomen, wewe ulisema Gachagua ulimtukana ya kutosha. Si kusema Gachagua hawezi rudishiwa hata apigwe kisiasa. No, but it's not you who is supposed to do that. Hiyo ulevi ya power unaye, unasema hata Gachagua una haki na unahakikisha watu hatapiga kura. Sasa kama hatapiga kura, you know that's a big difference, eh? Kusema hawezi kuwa rais kwa sababu ile bado kesi yake iko, that is something makes sense. Lakini kusema una hakika hatapiga kura na utaweka yeye ndani juu ya hiyo hatapiga kura, that means una mpango ya kuua yeye. That is the arrangement you can tell us. Interpretation mzuri ni kusema una mpango ya kuua. And don't forget, kwa hiyo serikali ilikuweko. Mimi nilizungumza na hiyo clip mtatumia, nitawatumia. Nikisema hiyo serikali ilikuwa iko ikipiga Ruto, nikasema msipige Ruto na msimuue, na kama mmetosheka na yeye msiue yeye, wacha arudi kwetu Rift Valley. It is the clip. Those are 5 years, 4 years going. I said that. 4 years. And I said that. I protected Ruto all the means nitaweza. I did that. Hakuna mtu alitetea Ruto na alipiga siasa ya Ruto kama mimi. Na si kukuwa mkabila, si Uhuru alikuwa anapingana na Ruto. Si mimi ni Mkikuyu. Uhuru ni Mkikuyu. But I went the side of Ruto kupigania yeye. Sasa wewe unasahau kama hiyo watu unatukana, Gachagua alikuwa frontline siasa ya Ruto kuingia. Hiyo ungewachia Gachagua na president wenyewe wasukumane. Lakini as a minister you could be neutral. Na umehangaisha nchi yetu ya Kenya mbaya sana. Na naona ukienda mnio tukifika pale kama hutakuwa umebadilishwa, hii nchi itakuwa na vita. Why? Once unasema hiyo, unaenda unatawaliwa na wamama sijui, naona mwingine mpaka amegusa yeye kifua. Ukiguswa na wamama unaharibika, hujui njia ya kusema kitu yote. Ulikuja kwetu bahati, Huyo mama iko huko na hakufanyia campaign, nilipea Ruto 44,000. Huyo mama alifanyia Raila 2000. Sasa unakuja naye kwangu ati mnakuja empowerment na umepangwa kuja kunipiga. Wakati walifika huko, ile mambo unaambiwa unalipuka ovyo ovyo. Oh, OCS wote wapigwa transfer. Ukienda kwa TV unasema nione kwa Citizen. Hata una uwezo yoyote, hiyo ni kazi ya polisi. Wewe you are only policy maker. You know you are so young, you are confused. Kwa media unaambia Kenyans namna hii. You are alone, wewe ni kazi yako ni policy. Si mambo ya kutawala, lakini umehangaiza polisi mbaya sana. Ulikuja kwetu ukapiga OCS 5. Kuresoi ukaambiwa imekuwa namna hii, ukapiga mpaka deputy wote watu ukawapiga. Administration umepiga, hasa Kikuyu umewapiga wote kwa administration na kwa polisi, na kuweka ile watu unataka unataka unataka. Tutaongea, mambo haijafika, tutaongea na tutasema ile positions watu wote walikuwa na equally. Wewe umeongoza kupiga Wakikuyu, wewe unawapiga kwa polisi unamaliza, kwa administration unamaliza, unarudi unahepa, unasema wewe you are policy maker. Policy maker gani? The police should be independent. Usiingilie polisi, they should be independent. Wako na inspector general, wako na deputy yake Langat na wale wengine wote wako wafanye kazi yao. That's why tulipitisha pesa wakati nilikuwa kwa bunge, pesa ya polisi budget yao iwe kando, so they can be independent. But now you want to dictate everything. Wakitaka kusema ile kitu ya uhaki, uone wewe ndio inspector general, wewe ndio Langat, wewe ndio mazingira, kila kitu yote. AP commander, wewe ndio deputy, wewe ndio unatawala kila kitu kusema. Na ukiona msichana lugha yako inapinduka, sijui shida gani hii. Kwani ujana yako ulikuwa wapi? Haukuweza kufanya hiyo mambo, sasa inakusumbua. Hii mambo ya kuleta siasa ya ukabila, wewe kuwa minister wa Kenyans. Neither ni opposition, neither ni wale watu wako pande gani, kuwa minister, prove yourself, watu waanze kujua ile kazi unafanya, si kwa mazungumzo na kupiga transfer. Let me ask you, hata kwetu ile Wakalenjin wote walipiga transfer na watu wengine walikuwa hajamaliza hata mwezi mbili, 2 months, uinterfere ni simu tu, ondoa hawa watu. I want to ask you, are you helping the president? Hiyo watu hata kama ni Wakalenjin, hajakaa mwezi mbili una transfer eh. Sheria inasema nini? Every officer should say not more than 3 years. Not more than 3 years. Wakienda pahali wanaenda unawapiga transfer ovyo ovyo, wako na watoto, wako na bibi, wanaenda kufanya peace kazi yao, ama watakuwa against the president because of you. Even if it's Kalenjin, they will be against, kwa sababu umemwangaisha kabisa. They cannot stop anywhere. I want to ask you, wakati ile siasa ilikuwa ya Kibaki, Michuki hakuomba ruhusa, hakuambiwa na Kibaki what to do, lakini alimaliza Mungiki. Alimaliza Mungiki na Mungiki ilikuwa wa Kikuyu. He was not a tribal person, na alimaliza kabisa mambo ya Mungiki. Wewe Murkomen, and I want to tell you, wewe unazungumza mambo ya Nakuru all the time, ukiwa kwa media unazungumza Nakuru hata iko na watu goons na nini na nini. Let me tell you, goons of Nakuru ni yako wewe Murkomen, ni yako na Gikaria na Susan, hiyo ni yako na mrembo hii ya Bahati. That is the people you work with them. Sasa unasema ati utamaliza, utamaliza namna gani? Utaweza kumaliza kwa your girlfriend and your wife? Can you do that? You cannot. So I want to know the president huyu hajakomaa kwa hiyo kiti, na kazi yake ni kuchunga kila mtu. Kusema ati Gachagua hatapiga kura, ati utamshika. Kushika ni kwako ama ni kwa polisi? You are policy maker. Sasa unaingilia kazi ya Inspector General, mambo ya Langat unaingilia, wewe unakujia wapi? They are capable, Inspector General, Langat, they are capable to do their work. Don't dictate them ufanye waanze kukosana na raia. That will be very bad. Chunga watoto hawa na uwao wasiuawe. Chunga mambo ingine ya peace. Lakini si kuenda ukifika bado tunaambiwa na mamba na mrembo, hapa askari unapiga transfer yote 5. Wale wamekuja ni wageni, watajuaje the structure? Kwa sababu hata wanaambiwa you report by tomorrow. Sasa watajuaje what they are supposed to do? Usiharibie rais siasa yake, usiharibu nchi hii, usilete ukabila. Na vile nimesema tutakuja ku account Ile position yote umepiga Wakikuyu kwa administration na kwa polisi, umepiga wote. Hao ndio waliweka hao nyinyi. Kwa hiyo kuweka president, Wakikuyu voted 47%, ndio walivote. Kuwa na heshima kidogo, heshima tu kidogo. Hapana, hapana, haiwezekani hiyo. Hapana, hiyo siasa ya ukabila unalete, utafanya hii nchi imwagike moto. Watu wote watakimbilia kwako, wamama wapanga laini wakitafuta wewe, kwa sababu akikugusa kwa kifua wewe unaweka kila kitu vile anataka. No, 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 don't do that. Wacha tuwe na amani, tufanye kazi yetu ile inatakikana. Don't be led by politician. Wewe fanya kazi yako kwa heshima, tukae pamoja. Rift Valley hii ama Nakuru County tumekaa na kabila zote, kabila zote, na ndio nasikia nikitokea na nguvu namna hizi because I preach peace with all tribes in Nakuru. Kalenjin, Wakisii, Wajaluo, Waluhya, Wakikuyu, all of us. Ukitaka mambo ya ukabila, enda Marakwet, upige siasa huko na uongee na hiyo lugha ya huko, kwa sababu watakusikia. Lakini hata hawa wanataka peace. Unataja ulimaliza hapa, ulimaliza hapa, na ile unaendesha ni gani? Mingi. Wewe malizia si kwanza hapa Nakuru confirm. Ile wakora wanahangaisha si bahati yote. Ile wanaenda na hawa. We want to see them being arrested. Tunataka tuone hata ile goons ilipelekwa Kuresoi. We want to see them arrested. Kwa sababu waliletwa na mabasi waende wakapigane huko. Kama walipelekwa wakapigane, why can't somebody go alone and do his politics where he is? Kama ni governor, mimi namuomba governor wetu, please do your politics alone. Don't carry goons. Hii goons itakuharibia and people will not be pursued by goons by force. Siasa ni kutongozana, watu waelewane, wazungumze, tukae pamoja, but let's keep peace of Nakuru and of also for Rift Valley. Everywhere all tribes are there. Let's keep peace. Rais, hii kitu nataka administrator. Hii kitu mnataka mtu amekomaa. Hii kitu nataka mtu amemaliza tamaa ya wanawake. Mtu amezeeka, hataki mambo mingi, yeye anataka amani ya nchi hii. Lakini mpaka watu wanatafuta wako na pesa mingi sana na wanatafuta warembo, watakuharibia. Rudisha hii nchi yetu nyuma kwa hiyo miaka iliyopita, ndio nataka kuturudisha, kwa sababu mambo hata ya vijana kuwa adopted, mambo ya vijana kupigwa risasi, kuuawa, it is under Murkomen. Nani atamsikia? Penye hiyo anazungumza huko, aponeshe hiyo ugonjwa kwanza, ili watoto wakuwa adopted, watoto waachiliwe, ile watoto wameuawa, haki yao ionekane. You cannot be there unajisibu kupiga kifua and every day watoto wanakufa, every day kuna mtu amepigwa risasi, na si kwa sababu ya polisi, ni wewe, amri yako ile unatoa ndio inafanya. Leave the police alone, let them be independent, wasiingiliwe na mtu. Wewe you are only policy maker.
Kwa majina naitwa Wambui Nderitu. Mimi ni mgombezi wa kiti cha wanawake, Women Rep, kwenye kaunti letu la Nakuru, na kitu ya kwanza ningependa kukashifu hii mambo ya kwenda na goons. Ningeomba wakaaji wa Nakuru, kiongozi yeyote anabeba goons asichaguliwe. Kitu ingine, Murkomen ameshindwa na kazi yake. Tunaona askari ama OCS wakisema kuna shida ya security, yeye anasema atawafuta kazi ama atawapeleka transfer. Ningeomba hiyo mambo ya kushtua OCS na OCPD ikome, na kama Murkomen ameshindwa na kazi yake aresign. Na vile vile president, kwa sababu ulichaguliwa na Wakenya ndio usaidie Wakenya, ningekuomba nikiwa nimenyenyekea uache kupatia majukumu ya kazi marafiki zako ama political rejects. Ndio maana nchi yetu iendelee. Tungeomba kitu ya security kama hiyo interior security ipewe administrator, mtu mwenye anaelewana na watu, mwenye atafanya kazi na idara zote za askari za polisi, ndio kaunti yetu ikuwe na security. Kitu ingine tunakashifu wale watu wenye walibeba goons wakawapeleka Kuresoi na kupiga mbunge wa huko. Mbunge wa Kuresoi mwenye alichaguliwa, alichaguliwa na watu. So tungeomba governor na hata huyo Gikaria aheshimu Mutai, na wakienda kwake wamuheshimu, ndio kwa sababu ndio watu walichagua. 2027 watachagua wale viongozi wanataka, na goons wote Nakuru tunajua ni nani anawabeba, na Murkomen akipelekewa ripoti Anakataa kuenda kushika wenye wanabeba goons. Goons confirm, Nakuru inajulikana ni ya nani. Tungeomba wawache kufanya kazi na confirm, na hii nchi tusiwashe moto, tupendane, tukae kama kabila moja, ndio nchi yetu iendelee. President wetu tuondolee CS Murkomen kwa interior, ameshindwa kazi yake. Asanteni.
Nikisema hii ya Kuresoi, unajua Mutai alikuwa amepiga report. Mutai did a report kwa OCPD, kwa OCS, na akaambia hii mkutano amesikia inapangwa kuletwa goons. Mutai said that. Na akafanya in record. Waka consult hawa hawa wamepiga transfer, waka consult ofisi ya Murkomen, akasema mkutano iendelee. Ni nani hawezi kujua basi goons ni ya Murkomen.